Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi anatupa maelezo hayo zaidi.
Wakazi kutoka kijiji cha Ilng'arua, Baringo Kusini, walikusanyika kukandamiza dhuluma dhidi ya wasichana wawili wenye miaka 11 na 13 kutoka familia moja, wakidaiwa kutendewa unyama huo na mtu mmoja. Mshukiwa huyo mwenye vyeo tofauti katika kijiji hicho alikuwa amemwajiri baba ya watoto hao alipomshawishi kuwaruhusu binti zake kufika shambani humo siku za wikendi kabla ya kuwatendea unyama huo.
Siku ya Jumamosi na Jumapili anaambia baba, pea watoto wakuja wachunge shamba. Baba anakuja kuniambia enda chunga shamba, alafu naenda shamba kuchunga, ananifanyia tabia, ananipea, akaniambia kiambiana nitakudunga na kisu, alafu ananipea 200.
Yeye ni chairman ya nyumba kumi na yuko fiti kwa Full Gospel chairman, ako tena kitu kwa shule kwa Elng'arua Primary vice chairman, ako tena kwa irrigation scheme block leader. Sasa huyu mtu anaheshimika kweli kwa hapa, lakini anaheshimika kumaliza watoto.
Huku msichana wa miaka 13 akiwa amejifungua, dadake wa miaka 11 angali na mimba ya miezi 5, jambo ambalo limewaghadhabisha wakazi.
Wakati tulisikia jambo kama hilo, tukiwa kama wazee wa nyumba kumi na ni kiongozi wetu, sisi imetuaibisha kama nyumba kumi ya eneo hili, kwa sababu tunafikiri ni kiongozi ambaye kumbe ni mnyama.
Mtoto wa class 6 na yeye ako na watoto ya secondary. Labda hii mtoto inatoshana na mtoto wake namba 3. Yeye mzazi wa watoto 6.
Na licha ya wakazi kuwa katika harakati ya kutafuta haki, familia ya mshukiwa inadaiwa kujaribu kuzima juhudi zao kwa kuwahonga ili wanyamaze.
Unaona hata saa hii wazazi ya huyo kijana na watu ya kwao wanakuja kutuomba kusema, wanaambia mtusaidie turudishe hiyo kesi.
Visa vingi vya unyanyaswaji wa watoto katika kaunti hii hukosa kuripotiwa, kwani washukiwa wanadaiwa kutumia mlango wa nyuma kuwanyamazisha waathiriwa wao.
Na watoto wetu wa hapa Altamus hawezi kupika mahali, kupika tu mahali inaangushwa. Watoto unakuta kwa darasa ni hao wako na mimba. Sasa tunaomba kabisa, hata saa hii tunataka uchunguzi sana. Tunataka huyo akuwe ya kwanza kuchukuliwa kabisa hatua.
Umaskini, viwango vya chini vya masomo pamoja na ulegevu katika mamlaka husika vimelaumiwa kwa kuongezeka kwa visa hivi. Wanawake na wazee wa nyumba kumi sasa wanatoa wito kwa wanaharakati wa wanawake na kitengo cha kuwalinda watoto nchini Kenya kuingilia kati ili kuhakikisha kuwa haki imetendeka. Wakazi hao pia wanataka mabadiliko kufanyika katika afisi za watoto ya Marigat ili kuhakikisha kuwa watapata haki kwa watoto hao ambao wamedhulumiwa. Kulingana na rekodi ya polisi katika kituo cha polisi cha Marigat, mshukiwa yungali mafichoni tangu kuripotiwa kwa kisa hicho tarehe 28 Agosti. Ruth Sarmoi.